Issa, kwenye tukio jana la Asma kufuturisha watu wenye uhitaji, kuna maneno yalisikika pale tukasema tukutafute kwa sababu hii sasa inapokwenda inaweza pengine ikaleta shida. Ni baada ya kusema kwamba hataki vitu vyako kwa sababu Dotto ana mdomo sana. Ni kwamba Dotto anafanya hata ukitaka kumsaidia mtu watu wanakataa kabisa. Amekataa nyumba yako Issa.
Na mimi nashangaa tu sasa jamani. Mama Chanja anaogopa maneno ya Dotto kweli jamani. Mama Chanja, mimi nimekupa ofa kabisa dadangu, nimekwambia njoo kuna gorofa lina mtu kae. Wewe unaniambia eti oh, mimi namuogopa Dotto ana mdomo. Sasa mdomo wake amefanya. Unamuogopa mtu ajui kusoma, ajui kufanya nini, unaogopa nini? Mtu anaombaomba. Jana kaenda pale nasikia kaenda kawaomba, kaongea ongea kawaomba hela. Yaani unajua Dotto anaomba, anaomba mpaka wanawake. Sasa mimi nimesikitika sana.
Hivi unafikiri inasababishwa na nini?
Njaa, ana njaa sana Dotto. Njaa, njaa, yani Dotto ana njaa sana. Mimi ananiomba mpaka namkimbiaga. Unajua yale anaongea kwenye nani kwenye media sijui Issa ana roho mbaya. Ah, kwa hiyo anaomba mno. Dotto anaomba mno. Yaani mtu yote hata apite hapo utasikia anaomba hela. Sasa jana akaenda kwa kina Mama Chanja, Asma kamkimbia nasikia. Asma akasikia tu Dotto yule kamkimbia hajamuona. Kuna iftari ya jana.
Ile comment ulioichapisha kuhusu Mama Chanja kumpa hiyo sehemu ya kukaa ya nyumba hiyo akae, ilikuwa ni serious tajiri au pia kuna namna ulinogesha tu vitu?
Hamna, serious kabisa. Serious kabisa. Sasa mimi sina nyumba tu zimekaa sina watu. Serious kabisa.
Kwa nini umemchagua Mama Chanja na Asma?
Sasa washikaji zetu, dada zetu, ya, na support.
Washikaji wa Tambuu Motors ni wengi sana ambao ni wasanii.
Yeah.
Kwa nini Asma na Mama Chanja?
No, sasa unajua Mama Chanja kama dadangu. Kwanza mwenyewe ni shabiki yake, wanasemaga. Dotto anaitaka Komledia. Mimi ni moja ya mashabiki zake wa Komledia na mimi nimo. Kwa hiyo ile nilitoa sehemu tu. So nimpe akakae. Kwa hiyo akikaa miezi 7, mwaka, miaka 2 ni yeye. Bure kabisa.
Wala ulikuwa humpangii kwamba akae muda gani?
Mimi nilikuwa simpangii. Ila sharti tu nyumba ikiuzwa inabidi tumtafutie nyumba nyingine.
Mara kadhaa tunamuona Asma na Mama Chanja wakiwa kama sehemu ya familia ya Tambuu Motors.
Yeah.
Yaani hiyo imetokana na nini? Yaani kwa mara ya kwanza ilikuwaje kukawa na hiyo chemistry kati yenu na kina Mama Chanja?
Ni dada zetu najua ni wasanii na wanafanya vizuri. Na sisi hapa bahati nzuri tumekuwa rafiki wa kila mtu. Sio tu Mama Chanja, sio Asma. Mtu yoyote yule. Yoyote yule ukihusiana, ukizungumza na Tambuu atakwambia yule ni mshikaji. Tunafanya nao biashara, lakini tunazungumza nao, tunashauriana. Kwa hiyo imekuwa tu sio rafiki, yani tumetengeneza kama kifamilia fulani. Ndio maisha yanavyotaka. Watu tunatakiwa tuishi kwa mapenzi. Yani la Mama Chanja la kwetu, la Asma la kwetu, lakini la Tambuu linakuwa la kwao. Hivyo hivyo hata kina nani, kina Shafi, kina Koi Mzungu, Komledia wote wanasemaga sio kina, umeona kina nani, kina Saidi Saidi, kina yani kila mtu amekuwa ni familia yetu. Hao wasanii wa muziki wote yani nimekuwa ni familia yetu, kina Mario, kina yani kila mtu amekuwa ni familia yetu. Na sisi tunashukuru sana ukiona watu wanawapokea kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yeah.
Okay, so far Issa unasema kwamba Dotto anakuomba sana hela. Kwa siku anaweza kukuomba kama mara shilingi ngapi?
Leo tena nimetoka kumpa 500,000 leo, lakini hawezi kusema kwenye media, hawezi. Leo hii nimetoka kumpa 500,000. 500,000.
Hizo pesa unazompa yeye anazirudisha vipi? Yaani ni fadhila gani ambayo anaipata?
Nampa kijana wangu.
Unapata fadhila gani?
Mimi sina mpa tu kijana wangu, ana njaa yule, ana shida, yeye nampa tu. Hataki akapata shida, hataki akaadhirika. Kijana wangu.
Kwa kuna siku alitaka kuadhirika ukamkea asiweze kuaibika.
Kuna siku hana tena mafuta. Nakwambia. Hela mafuta gari hazina. Unaona tu message sasa baba ana kwa hiyo simu ndio ni warekodiwa ni watumia anakale kakupigia simu yake kwa kuomba hela. Sasa baba hali mbaya huko nyumbani. Bana fanya hivyo. Gari hazina mafuta. Unamtumia 200,000 anaweka mafuta.
Lakini sasa maisha mpaka lini?
Sasa ndo maisha aliyochagua na mimi ndo babake. Acha nimlee.
Lini atasimama yeye kama yeye bila Issa?
Ameamua kunitegemea mimi babake. Kwa hiyo na mimi kazi yangu ni kumlea. Kwa hiyo acheni nimlee. Nitafanya nini sasa ndo mtoto wangu? Siwezi kumtupa, siwezi kumfanya nini.
Wala huwezi kumchoka.
Kwa hiyo inabidi tu niende naye hivyo hivyo.
Sasa kwa nini kila anapoenda kuhojiwa na kuchafua anasema una roho mbaya, unajisikia wewe ni mchawi, eh? Issa unanyoka wanakupa hela.
Ya, sasa utamweza maneno yake tu, lakini mimi ndo babake nakwambia. Hapa sasa ukitaka kujua hapa ndo nyumbani yule kwenye noa lake lile nimemwona. Yupo kaka hapa. Hana pa kwenda.
Kwenye noa nyeusi pale.
Yule mbale kaka ndani. Hana pa kwenda sasa. Sasa mchawi hapa na nyumbani kwake atatukana tukanavyo.
Anasemaga mara sijui hapa ni kwake.
Kwake hapa sisi tumepanga bwana.
Anakuja na watu wanaonesha kwenye magari kwamba unaona hapa namba ya nani hiyo?
Hapa ofisini kwake.
Issa Tambuu chini, tuondoke.
Sasa si ofisini na namba yake.
Anakuja sema namba ya nani hiyo? Hapo chini imeandikwa nini?
Sasa isiwe shida, tunatoa jina hilo.
Haya. Macho anaona eh.
Maana wana shida ni jina, tunatoa jina Dotto Magari tunalitoa na namba tunafuta. Wanasemaje Dotto?
Sawa, Issa, kwenye kumbukumbu zangu ilikuwa Ramadhani ya mwaka jana tulifanya mahojiano na wewe na tukawa tumezungumzia namna ambavyo watu wako kwenye mfungo, lakini tukakuuliza kuhusu rafiki yako Dotto, ukasema kwamba mtu yoyote anahitaji kuelimishwa na kulinganiwa taratibu. Ni mwaka jana. Nataka nifahamu mwaka huu vipi, pengine rafiki yako umeendelea kumlingania na swala la mfungo ameshalipokea au bado bwana Dotto yeye anaendelea kutumbua tu,
Unajua ulinganiaji nao unatakiwa usikate tamaa, lakini pia usimkatie mtu tamaa. Mimi kazi yangu ni kumkumbusha, na ni kitu kizuri ni ule ukumbusho, nasema ukumbusho wamfahamu mtu. Si kazi yetu kila siku tunamwambia na tunajitahidi, lakini inshallah kwa sababu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo anakuongoza, anamuongoza mtakaye. Kwa hiyo kuna siku moja atamuongoza, ataona umuhimu wa Ramadhani, ataona umuhimu wa ibada, ataona umuhimu wa kila kitu. Na anaelekea na ataacha yote ya dunia, kwa kifupi atayaacha dunia, ataipa kisodo sasa na kuielekea akhera.
anaelekea au bado?
Na mimi nazidi kumwombea dua sana sana.
Umekuwa ni utaratibu wa Tambuu Motors kufuturisha na kujumuika na
Unafikiri ni kwa nini Dotto hawezi kufunga Issa? Kuna siri gani iliyojificha? Wewe ni mshikaji wako unafunga kila siku na ni mtu wa ibada. Nini kinachomshinda Dotto?
Sasa ndio maana nakwambia hapo ni mambo ya kulinganiana sasa. Lakini mwisho wa siku atakaa katika mustakima, atanyoka naye atajua sasa umuhimu wa funga, atajua umuhimu wa ibada, kwa hiyo tusimkatie tamaa. Yeah.
Kwa nini anakejeli iftari ambazo unaziandaa?
Sasa Dotto utamweza. Mimi futari yangu tamu kuliko anakokula. Sina kwambia shehe. Kwa futari yangu, lakini sasa nyinyi hamjamzoea Dotto, si mpinzani wangu tu. Nampa hela atasema sijampa. Sasa hivi ukimvata ukimwambia bwana Issa akupa bei gani, anakuambia hajanipa 100. Ila sio ukiuni na kuonesha message bei gani. Anakuambia usiseme mbele ya kamera.
Kwa nini nataka useme?
Sasa nitamzalilisha. Anakuambia nitamzalilisha.
Hivi kwa siku labda akiwa hajatokea hapa, huwa unajisikiaje?
Sasa bahati nzuri ni mtu ambaye, yani katika mtu ambaye anawahi kufika ni Dotto. Bwana Dotto anawahi kufika ofisini, labda awe ipo nje ya Dar es Salaam. Kwa hilo ndo nampa heshima. Dotto saa 12 kwa ofisini. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatusaidia hata kupata wale wateja wa asubuhi ambao sisi tunakuwa bado tunakaa mbali hatujafika, yeye anaweza anaendelea kuwahudumia. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani ukiachana na yale mengine ambayo mnayaona kwenye mitandao yake, ni mtu mzuri, ni mtu ambaye tunasaidiana kwenye maisha. Tumetoka mbali mpaka tumefika hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na naomba mtuombee dua tuendelee hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu atupe uhai mrefu mrefu na mrefu na mrefu.
kweli hakuna mmoja pale anachombeza chombeza kutaka kuchukua hii.
Na hawezi. Kwanza wote sio type yake. Wale wote wana maakili. Sasa Dotto sikichaa nani? Mama Chanja tunamtaka Dotto. Mimi nitakushangaa. Asma eti kweli jamani, mtu kichaa yule na haiwezekani. Wote wana akili. Kwanza hawaendani. Hawaendani kabisa.
Sasa Dotto anaweza akajaribu shilingi.
Mimi sitaki, mimi nitakataa. Nitampa hela mama Chanja wao wakatae.
Wakati
Bana mkataeni.
ikitokea Dotto amemtongoza mama Chanja au Asma, upo tayari kuweka hela?
Mimi nitoe hela bana mkatae. Mimi nalinunua hilo penzi likatae, tu mkatae. Yaani isiwezekane.
Haiwezekani Dotto adate na mama Chanja.
Haiwezekani. No, sitaki. Kwanza babu yao yule mkubwa, mtu ana miaka 57. Wale wote watoto wadogo wana miaka
Dotto ana miaka 57.
57.
wale wengine wote wana miaka 22, 20 sasa.
22.
Dotto ana miaka 57.
Haiwezekani kama Asma 18 sio 17. Mambo gani sasa hayo?
Haiwezi kutokea.
Dotto ana miaka 57.
Haiwezekani.
Wewe
Sasa mzee, wewe mtu wewe. Dotto mimi nimemjua mimi mdogo, nauza majeneza anakwambia ndo namjua kipindi kile. Mimi mdogo.
Yeah brother.
Mzee, mtu mzima. Kipindi hicho ndo mwizi.
ana wajukuu? Ana wajukuu?
Sasa alichelewa kuzaa. Unajua alivyokuwa mwizi sana hata mambo ya familia yakumbuki. Ndio hivyo bro.
Bwana we.
Ninachokwambia ndio hicho. Leo nimewambia sasa.
Leo unamuwasha sasa eh?
Hiyo nimewapa mimi nimewapa wanasema exclusive hiyo ya Dotto. Hiyo ndio kwa mwijua lakini ndio hicho.
Akili ilikuwa inawaza wizi. Familia
Ana yeye ataikumbuka wapi? Kazaa mtoto wake ndo kaza na miaka 4 hata mimi namshinda. Dotto bwana.
Na ana miaka 57.
Sasa Dotto maisha yake yote alikuwa mwizi, alikuwa teja. Umeelewa? Mimi ndio maana nawaambiaga siku zote, yani akishikaga hizi mic aseme, Allah alhamdulillah. Alafu akishatoka kumshukuru Allah, anifuate sasa tambue, Baba nakushukuru sana. Uliponitoa. Kuna ile nyimbo inasema uliponitoa ni mbali. Sasa ndio natakiwa niimbie.
Dotto inatakiwa kuimbie. Hatari sana. Basi wala sisi tumefurahi tumefika ndugu yangu.
Yeah. Haya bwana, shukrani sana.